Ndugu zangu katika imani, inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yafarahuna bil-Eid, huwa wanafurahi katika siku ya Eid. Limadha yafrahun? Kwa nini wanafurahi watu kama hawa? Liannahum taraku Ramadhana, eti ni kwa sababu wameiacha Ramadhani. Kwa sababu gani? Ramadhani kwao ilikuwa ni kama prison. Ramadhani ilikuwa kwao ni kama kifungo. Ramadhani ilikuwa ni mateso. Kwa sababu gani? Walikuwa wamezoea kuzini, walikuwa wamezoea kula riba, walikuwa wamezoea kunyang'anya, walikuwa wamezoea kusengenya, walikuwa wamezoea umbea, walikuwa wamezoea mambo mabaya kumuasi Allah jalla fi'ala. Ilipoingia Ramadhani wameamua kufungwa kwenye mambo haya. Kisa ni nini? Ukiyafanya haya Ramadhani yako haikubaliki. Leo ameacha yale mambo bisababi Ramadhani, kwa sababu ya Ramadhani. Ramadhani imemalizika. Watu kama hawa wanakuwa na furaha kwa sababu gani? Wametoka kwenye kifungo cha mwezi wa Ramadhani. Watakhallasu min asiyami, na wakawa wameamua kusalimika na ibada ya kufunga kwa sababu kwao yalikuwa ni mateso na adhabu. Wa hadha khata, haya ni makosa tunayoyafanya Waislamu. Ramadhani haikuwa adhabu kwetu. Ramadhani ilikuja ni madrasa. Ramadhani ilikuja ni kwa ajili ya kumbadilisha muovu awe mwema. Ramadhani imekuja amfanye mwema azidi kuwa mwema. Haikuja Ramadhani kama mfano ni mateso na adhabu ya jamaa. Leo imefikia mahala mateso haya ambayo tunayoyaona ndani ya Ramadhani tunayadhihirisha mpaka nje. Wale wasiokuwa Waislamu wanaona kama tunateseka, wanaona kama tunahangaika, wanaona kama tunashinda na njaa kuanzia alfajiri mpaka jioni. Unapokutana na ambaye sio Muislamu anakuambia pole kwa saumu, pole kwa Ramadhani, na wewe unamwambia asante, sio mbali tutamaliza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani Ramadhani ni adhabu kwako? Ramadhani imekuwa ni kero kwako? Haya ni makosa wapenzi katika imani. Fa inna al-Eida, hakika ya Eid, innama yafrahu bihi almu'minun, hakika si vinginevyo wanafurahia wale waumini. Kwa nini? Lianna Allah, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, waffaqahum liikmali iddati shahr, Allah amewawezesha kuweza kuukamilisha mwezi wa Ramadhan, wa itmami siyam, na kuikamilisha ibada ya kufunga. Ni wangapi ulikuwa nao hukumaliza nao Ramadhan? Ni wangapi ulikuwa nao ambao walitarajia wafunge Ramadhan, lakini wallahi ma dakhalu fi Ramadhan, hawakuingia ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mimi na wewe tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa nini tunataka kuziharibu amali zetu ambazo tumefanya bidii, tumefanya kila ya juhudi ndani ya mwezi wa Ramadhan? Kwa siku hii moja, hii siku moja, siku moja unakwenda kuyachafua matendo ya mwezi mzima wote. Inna lillahi wa inna